Oh yes, mambo vipi Mtanzania mpenda burudani popote pale ulipo, asante sana kwa kuendelea kuichagua Mwambani TV kuitazama, alafu inakuwa ni poa. Leo story ambayo tumekusogezea ni kuhusiana na mwanariadha wa zamani. Hapa namzungumzia Filbert Bayi, unaweza kumuita mkimbiza upepo. Na story kubwa ni kuhusiana na kitabu alichokiandika na uzinduzi wake. Hapa anazungumza ni wapi amekizindulia kitabu chake na kwa nini ameandika kitabu.
Ndugu zangu, hasa wazazi waalikwa, ninaomba niwashirikishe kitu kimoja, haitachukua muda mrefu. Hivi karibuni, kwa wengine waliosikia sikia, wengi wananifahamu mimi kama Filbert Bayi, mfukuza upepo, lakini hawajui ametokea wapi huyu Filbert Bayi. Labda niseme kwa kifupi, huyu Filbert Bayi ni nani? Hivi karibuni mjini Birmingham, Uingereza, sambamba na michezo ya Jumuiya ya Madola, nilizindua kitabu cha historia ya maisha yangu ya kawaida kama mtoto wa mkulima na mchezaji wa mchezo wa riadha kitaifa na kimataifa. Labda mlikuwa mnanifahamu tu mimi mfukuza upepo kama nilivyosema, nimewakilisha nchi na nini, lakini hamkujua kwamba mimi nimetoka ni mtu wa namna gani. Ni mtoto wa familia maskini, mkulima, mchungaji. Kwa hiyo wengi wetu sisi tumetoka maisha kama haya. Sasa unapokuwa uko wa namna hii, usipoacha historia, historia hutoweka. Sasa niliona kwamba ni vigumu sana kuandika kitabu kwa sababu inahitaji research. Una lazima ujue nini unachokiandika. Nilifika mahali katika miaka 3 iliyopita nikasema niandike kitabu kabla hata mke wangu hajafariki. Nikaona bahati mbaya amefariki hajakiona. Lakini kitabu hiki nyie kama wazazi wangu ambao tumeanza mbali, sio vibaya ukawa nayo, ingawaje kimeandikwa lugha ya Kiingereza, lakini si vibaya. Mimi najua wazazi wangu wote hapa ni wasomi. Sasa ninachoomba tu ni kwamba kitabu hiki kinaitwa Catch Me If You Can. Catch Me If You Can. Kwa wanaonifuatilia au wanaoifuatilia riadha wataelewa maana ya hiyo jina la kitabu, kwa nini kimeitwa Catch Me If You Can. Nafikiri wengine naona sura zao wanaanza kutabasamu, wanajua na wameangalia kwa Google Filbert Bayi watajua kuna races nyingi ambazo amekimbia. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme tu kitabu hiki kinaitwa Catch Me If You Can. Kwa wanaonifuatilia kama nilivyosema, maana jina la kitabu kimeitwa hivyo, na kwa walio karibu wataona kimeandikwa Catch Me If You Can. Utapata yote humo ndani. Kwa wanaopenda wanaweza kununua kupitia mtandao online, na mwisho kama kuna hitaji basi atakuja hapa kwenye ofisi au kwa Eliza pale atapata karatasi ambayo kitabu hiki kinauzwa Amazon kwa wote wanaofahamu, kinauzwa Maya and Maya ambayo ni iko Ujerumani na Uingereza. Alafu kuna books nani depository ziko Uingereza, Marekani, yani karibu dunia nzima wanauza kitabu hiki. Bahati mbaya sijapata bookshop Tanzania ambayo inauza vitabu mbalimbali. Tunakuta tu vitabu viko mitaani na nini. Kwa hiyo bei yake sio bei kubwa sana, ni dola 20 kama dola 19.95. Kwa hiyo ndugu zangu, mtuunge mkono. Niseme tu sasa, Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.